So thank you very much, our area member of parliament, Mheshimiwa Kimani, familia ya marehemu Muchai Kivera, viongozi wale wote wamekuja, na haswa wageni ambao wametoka kutoka mbali na pia wa kitaifa wakiongozwa na baba. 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 Baba has never been to Molo or Nakuru for a meeting like this. So we want to salute you and thank you for being in our community. During their times of sadness, during their times of despair, you are with us. We shall not forget you. Naomba tu kusema kwa kuomboleza ndugu yangu, niseme tutajaribu kuharakisha kwa sababu mvua ndiyo hii na pia tuko na lazima tuende kwa shimo kuweza kumzika ndugu yetu, lakini tu niko na vipindi mara mbili. Kwanza rais ametuma ujumbe wake na nitasoma ujumbe wa rais baadaye, na pia akatuma mchango wake. Rais alikuwa ni rafiki wa kipekee wa Muchai na alisikia shida yake, na aliposikia kwamba kuna bill na mambo kama hayo, ametuma 1 million shillings, na tutakuwa tukifanya hiyo na familia baadaye. Kwa hivyo nikubalie tu nitoe rambirambi yangu kwanza, niseme kwa sisi watu wa Nakuru, we are very proud of Molo Line. Molo Line is what is our biggest brand here in Nakuru. Over 80% of the people who have come to Nakuru town have come through Molo Line. I personally have used their services for many years. I'm very proud of their professional approach to business, and I'm also very happy that among many transport companies that have started with very good intentions, sometimes they get started and along the way they fail. But this one started in the 80s. And up to today, between Muchai na Mzee Bumasu ambao ndio waanzilishi, I am told we have over 400 vehicles, wanaajiri watu zaidi ya 500 na wanalipa kodi katika hii nchi yetu. And this is the people we want. So mimi nataka kusema, na hata nilipokuwa katika shirika la usalama wa barabara NTSA, one of the companies recognized for a safety track record over the years was Molo Line. Kwa sababu hata kabla hatujasema lazima uweke hii safety belt, they were already doing it. Kabla hatujasema madereva waweke uniform, they were already doing it. So we are here to salute you for being an example of a company run between very modest people, and today you are multinational. You are one of the companies we can stand and say we are proud of you. Na kama vile mnajua, every town and every country must showcase what they have produced. One of our most profound products here katika mambo ya chakula, tuko na lamb ambayo inatoka hapa Molo. Inaitwa nini? Molo Lamb. Our second brand is the Molo Line Transport Company. So we are proud of you. And through them, Muchai and Bumasu have taught us you can start from anywhere and also grow. Na mimi nawapatia shukrani sana kwa kazi hiyo, for your resilience and the good work that you have done. And also to confirm that this is a good example to anybody who wants to start business, that you don't need to steal, you don't need to do anything, you can start small and God will bless you. Just have the right principles in business, talk to customer care vile tumeambiwa hapa, na biashara yako itazidi kuendelea mbele. Na mimi ninafurahia kwamba some of our best companies also from Nakuru, including Nakumatt ilianzia hapa, Naivas ilianzia hapa, hata Tuskys ilianzia hapa kwetu Nakuru. So we are proud to be the home of SMEs, just not here, but also in the whole country. And we want to thank you for that good work. Your Excellency, former Prime Minister, ningetaka tu kusema mambo mawili ya kitaifa ambayo itahitaji pia usaidizi wa kila mtu. Niseme hapa tulikuwa na the timber industry, and Elburgon survived because of the timber industry. Without the timber industry, then Elburgon is a slow or almost dying town. Lakini kama vile tunajua wakati misitu ilikuwa ikifanya kazi hapa, hii shida ya ufisadi itamaliza nchi yetu. Watu walikuwa wakienda wanalipa kwa serikali 5 acres ya miti. Wakikuja hapa because of corruption they take 100 acres.
Another one anaenda analipa nusu, akikuja hapa ana clear 100 acres. Today if you fly over here, hakuna miti hata kidogo. So even as we talk about many other things, the first thing we must address is corruption. With corruption, there is no model that can work here in Kenya. Iwe ni ya kwenda wapi, kutoka wapi, kwenda wapi, basari ya watoto itachukuliwa. Pesa za barabara zitaenda. Pesa za kusaidia wakulima kupeleka fertilizer zitaenda. So the first thing we must address is what? Is what? Hawa watoto wetu tunaambiwa hapa ni maskini, hawana ya kufanya. I want to tell you this. When Pyrethrum Board was functional in Nakuru, every family here in Nakuru would educate their children up to the university and even masters. They did not require harambees from politicians. Lakini hiyo Pyrethrum Board ilianguka. Iliangushwa na nini? Iliangushwa na nini? Sisi ambao tumekuwa huku katika ukulima, KFA was our savior. All the inputs, iwe fertilizer, iwe mbegu, iwe kila kitu, tulikuwa tukienda hapa Nakuru tunapata. Inawekwa kwa akaunti yako, mwisho wa mwaka ukileta mazao, unatolewa ile gharama yote imechukua. Hiyo institution ilikuja chini. What brought that institution down? What brought that institution down? Sasa tunataka kusema hivi. If you see very many poor people in Kenya, they are victims of institutions that have come down because of corruption. They are institutions that were there to help our farmers, institutions to help our small and medium enterprises. Mashamba ya research katika hii nchi ambayo ilikuwa hapa huku Njoro na kwingine ya kusaidia research kwa wakulima, hiyo mashamba pia imechukuliwa. Because of what? Because of what? Kwa hivyo, there is nothing we can address in this country without hitting the bottom line. And anybody who tells us that there can be any change in Kenya without addressing corruption is also taking us on a lie. Because corruption has finished everything. Wakati wetu mtoto alikuwa akimaliza shule, akiitwa shule, anaenda directly huko, anaitwa directly. But because of corruption, you have children with A and B who are hawkers in town, who have nothing to do. Wengine wanakuwa mpaka hapa makanga. So our first agenda and our second agenda and our third agenda is fighting what? Is fighting what? Is fighting corruption. Do not create poverty in our society, make our children poor, and then later become a savior. But you're the creator. If you kill all these institutions, if you kill Pyrethrum, if you kill KFA, if you take all the institutions for research to help us improve our agriculture, itakuwa haja gani sasa kuja kusema tusaidie watoto? We want to help our people through institutional support. Kama ni basari, zifikie watoto maskini. Kama ni nia wakulima, ifikie watu ambao wanahitajika. Na mimi naona tukipitia hapo tutakuwa tumeenda mbele. And I want to thank you for that. Lastly, ningetaka tu kusema kwamba hapa kwetu Nakuru, kama vile mzee Bumasi wa hapa Mololine amesema, sisi viazi yetu inaenda mpaka Kampala. Matatu zetu ziko Kenya yote mzima. Kwa hivyo wakati kuna amani, we are the first beneficiaries. And therefore, wakati kulikuwa na shida Nairobi, kila wakati ni maandamano na mambo ingine, ulikuwa ukisikia viazi yetu haiendi Mombasa hiyo siku hatutumi. Lakini tangu mshikane na rais na mukasalimiana na mukasema there come a time to put the country first, we can sell our potatoes. We can send our matatus across the whole country. Kwa hivyo pia tunasema sisi watu wa Nakuru tuko na nguvu. Umeona mahindi ile iko huku wote na chakula na viazi. So we don't need handouts. All we need is an environment to sell our food, to do our business and safety for ourselves and the property that we have here. Kwa hivyo tutakuwa pia tukiomba katika uchaguzi ambao tunaenda, hatutaki tokenism. Tokenism ni kupatia mtu peremende. We are not interested in peremende. Tunataka safety and security to do our business. Tuishi Molo, tuishi Njoro, tuishi Mau Narok, wala cause Rais Uhuru Kenyatta, ingawa anatoka pande ya Gatundu huko Kiambu, sisi tunajua safari yake ya siasa ilianzia hapa Nakuru. Na wakati wale tulichagua waende wakamsaidie walipokuwa waasi, ulikuja na ukamshika mkono.
na mkaweza kuhakikisha kwamba serikali inaendelea mbele vilivyo. On behalf of the people of Nakuru, we want to say thank you. Na tunasemanga undugu si kufanana. Ni nini? Ni nini? Ati undugu si kufanana. Undugu ni kufaana. When we needed you, you are there. You kept the country going. The bills in parliament were going. Mambo ya budget ikapita. Mambo ya kuleta peace katika nchi mzima ukatusaidia katika hiyo njia. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya watu wa Nakuru, I can only say a big thank you. Na mimi mwenyewe binafsi nimepiga kura sasa karibu mara tano ama sita. Na katika hiyo miaka yote mimi sijaipigia wewe kura. But in the coming year, I see that changing. I see that changing. I see that changing. Kwa sababu nimeona na nikajiuliza, sasa kama saa ile tuko na shida, wewe ndio umekuja ukatushikilia karibu. Kama saa ile tunataka rais ako na mambo anataka ipitishe, umekuja ukashikilia yeye karibu. Kweli ile nĩtũkũriganĩrwo nĩ mũthuri ũcio? Nĩtũkũriganĩrwo nĩ mũthuri ũcio? Tũraiguithania? Tũtingĩriganĩrwo na ithuĩ tũmenye ũũ tũikaraga gũkũ nĩ ũndũ wa kwĩbanga, kana tiguo? Tũgaikara tũrĩ andũ ogĩ, na rĩmwe ithuĩ ona tugaga ona gwatuka tũtikomaga na maitho mothe, nĩ tũtigaga rĩmwe rĩkĩte atĩa, rĩmwe rĩkĩte atĩa, tũraiguithania? Rĩu aya mokĩte gũkũ gũtwĩra maũndũ matarĩ na njĩra gũkũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twendaga mũnene wa bũrũri rĩ, tũrĩ twamwĩta gũkũ akaga gũka, mathĩna maitũ mothe nĩ kũmathiragĩra, kana tiguo? Kwa hivyo mimi ningetaka kusema wakati utakuja tuzungumze siasa. Leo sina uwezo wa kuzungumza siasa sana, lakini tu niwahakikishie kwamba kwa niaba ya watu wa Nakuru, sisi tutakaa na tutaangalia wale viongozi ambao tutafanya kazi nao, na haswa in particular, mimi as a leader for Nakuru, I want to assure you the handshake team, najua chama hazijakuwa formed vizuri, but the handshake team is going to sweep Nakuru. From Molo kwenda huko kote, we are going to sweep this area. Kwa hivyo hata wale wajumbe na MCAs wale ambao wanataka, know where your future is and the future is going to be there. Ya mwisho ningetaka tu kumaliza kwa kusema mambo ya ambayo imetajwa hapa that Central Kenya sijui na wapi tusihesabiwe pamoja. I think it's good to say that everybody at the end of the day anarudi kwao nyumbani, and we have our people who we talk with. We will want to ensure that wherever we work, Nakuru gets its rightful share. Na kwa sababu baba yuko hapa na tumemwambia ile masaibu tumepata miaka hiyo ingine, na yeye ameona pia nyinyi, na ameona nyinyi ni watu ambao wanajua pahali mtaenda. Si amesikia hiyo maneno? Si amesikia hiyo maneno? As a wish list from the people of Nakuru. Kwa hivyo pia tutachukua hiyo hatua moja kwa moja, na nina hakika wakati ukifika pia tutaweza kuendelea mbele. Wale wanasiasa ambao pia kila wakati wanazunguka kutoka mazishi moja kwenda ile ingine kueneza uvumi na propaganda against the government, mara wengine anatuambia tu sijui imebaki miezi 8, imebaki miezi 9. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, no tũkorwo nĩ thirikari itũ na nĩ matukũ tũratara tũkĩenda ũrĩa ĩgũthiĩ. Acio nĩ andũ ogĩ, acio nĩ andũ ogĩ. Rĩu ithuĩ tũrenda mũnene wa bũrũri marute wĩra na mũthuri ũyũ, tũndũ tũrĩa tuothe tũtigarĩte twĩke atĩa? Maũndũ ma security na maũndũ maitũ mothe meke atĩa? Marorwo. Na hii BBI ambao pia tumekuwa tukitaja tu, niwaulize kwa ufupi. Mnajua katika BBI tulikuwa tupate constituencies zingine 5 hapa kwetu Nakuru. Molo na Njoro tungepata, Naivasha ingepata 2, pande ya Bahati na Nakuru East bado tungepata. Sasa tuliambiwa kuna wale walizunguka nchi mzima wakituambia tuangushe BBI. Tunaelewana? Na kwa sababu pia ya porojo mingi wengine wakakubaliana hayo. Sasa niwaulize, kama hatutapata saizi, angĩkorwo tũtikuona indo icio rĩrĩa twĩkuo rĩ, tũgaciona rĩ? Tugaciona rĩ? Hii BBI ilikuwa ituongezee a total of 9 billion hapa Nakuru. Hawa watoto ambao tunasema ati waendelee na shule yao, hawana pesa za kuendelea na basari na nini, ilikuwa itoke hapo. Kwa hivyo, once again, the BBI may not have gone through, but through the BBI we were able to know who our true friends are and those who would have supported us. And when the time.